Tulikuwa tume maintain, tumeikamata. Nafikiri hata jana nilisema tunakuja kuchukua pointi tatu, lakini ndio hivi imetokea tu mistake, one mistake one goal. Kwa hiyo lakini ilikuwa shida, so kirahisi sijui tunakula tano sijui ngapi, si hatuna mpira huu. Kwanza shule yenyewe ameiona, pata pointi tatu, lakini shule ameiona.
Well, kwenye interview zilizopita kabla mchezo ulisikika ukisema unatamani hata yani mechi ungepewa wewe.
Wewe unaonaje?
Kwa game ilivyokuwa leo ungeweza kweli kutoa ngoma muhimu?
Ningeweza, kiukweli ningeweza. Kwani unaonaje leo? Kazi haijafanyika? Ongea ukweli. Kazi haijafanyika?
So far mlikuwa mnafanya mashambulizi ya kushtukiza sana katika midfield line, nani alikuwa kikwazo sana ya kufanya mipira ya Dodoma Jiji kuvuka backline ya Young Africans?
Yaani aliyekuwa kikwazo kwamba anatuzuia ilikuwa hakuna, kwa sababu mipira yote ilikuwa nafika kwa mastrika wangu, ilikuwa fresh, hamna kikwazo chochote.
Kwa upande wenu ndio.
Tumecheza na timu kwamba Yanga ni timu kubwa, tumeiheshimu, lakini ukiangalia kwa uwezo, sisi tuna uwezo, hata wao wana uwezo, lakini sisi tuna uwezo pia.
MTENJE, za chini zinasema kwamba mliahidiwa donge nono, kwa maana kila mmoja milioni 10. Ni kweli? Na kama ni kweli unajisikiaje?
Mpira unapocheza na timu kubwa, ni always inakuwaga kila mtu anakuja na motisha yake kwamba mkishinda mechi au sio bwana, kwamba kuna kiasi kadhaa mtapata au sio bwana. Sisi tunacheza mpira kwa ajili ya pesa. Au sio, mpira siku hizi umekuwa ni biashara, sio mpira tu kama zamani, sio? Kwa hiyo motisha zinakuwepo, motisha zipo, na kwamba leo tungeshinda game ilikuwa tunachukua hata milioni 100, 200 fresh.
Ngapi mlipewa?
Sasa hiyo siri yangu sasa, weka nani, unataka nianze kutafuta mambo si nini nini nini?
Lakini MTENJE, hii ni ya tofauti kidogo.
Mambo kama
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Hii ni ya tofauti. Mnapocheza na timu kubwa Dodoma mnajitolea kwa 100%, lakini mnapocheza na timu kidogo vya viwango sawa, kiwango hakiwi hiki ambacho tumekishuhudia siku ya leo.
mimi nakataa. Kama usha kutufuatilia timu yetu au hata mimi mwenyewe kama usha kutufuatilia, mimi sina mechi ndogo wala kubwa. Si zozote mimi nawasha.
Timu kwa ujumla.
Sio, unanielewa? Mimi mechi yote mimi nawasha, sina mechi ndogo, sina mechi kubwa. Imetokea tu one mistake kwamba beki wetu katoka, referee binadamu kaanzisha tu mpira chap chap. Wametumia ile nafasi kule ya beki aliyoumia. So kwamba hatujafungwa kwamba uwezo sijui zile tano. Mimi nilisema tufunga Yanga hawezi. Goli tano? Sio kweli. Funga tu moja fresh.
Asante. Asante bro.